Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Wakakuwa wanaona opportunity ya kuweza kupiga nyimbo zangu, video zangu, kazi zangu kwa ujumla. Umeelewa? Kuna ile hali ya unamwona mtu anaitwa jina labda Omari Hamisi, lakini ameposti video ya CHIDBENZ, lakini ameposti wimbo wa CHIDBENZ. Sasa mbona wewe jina lako tofauti na umeposti kazi ya CHIDBENZ? Maneno mengine mtaani yanayocreatiwa pamoja na watu wao wao ambao ndio wanatuchukulia vitu vyetu kwamba nini teja lile, ashavuta zake bangi, kweli maisha sasa hivi magumu. Yaani from nowhere unatokea tu unalalamika mimi nimeibiwa, mimi nimeibiwa. No. Why hela ya mvuta bangi, ya mvuta madawa, why uichukue? Tayari hela ya mvuta bangi ya madawa yule unaichukua ya nini? Kama unaichukua basi weka heshima ya kwamba mimi naichukua hii pesa kwa sababu nampenda yule msanii, nimewahi kuwa shabiki yake, nimewahi kufanya naye kazi. Kwa hivyo naichukua hii pesa kwa sababu yeye hajui jinsi ya kuichukua, hajui jinsi ya kuipata, lakini mimi naweza jinsi ya kuipata, na kutokana ni fan wake, mimi naweza kwenda kumpelekea mama yake, au naweza kupelekea watoto wake, au naweza kupelekea rafiki zake au ndugu zake. Yaani kwa kifupi ifanye kazi sehemu nyingine kutokana na jinsi ya mahangaiko ya kikazi aliyopata bwana CHIDBENZ. Kuheshimu hilo kwamba bwana Chidi ka fight, kahangaika bwana, now it's like 20 years now. Kahangaika, ka fall, alianguka kama ambavyo wameanguka watu wengine wote. Mr Nice, nani nani nani, umeelewa? Watu wote wameanguka. Kwa hivyo mimi katika ile sekta ya msanii unatakiwa kuburudisha, kuelimisha, kufurahisha, kuelimisha. Sasa mimi naelimisha kuonesha watu kwamba nilianguka na nimekubali kwamba nilianguka na nimeinuka, na kuinuka kwangu maana najitahidi kuonesha kwamba kiakili japo unaweza kuona baya na zuri na kukagua changu na cha mtu. Kwa hivyo sitaki cha mtu, nasaidiwa na watu kadhaa. Yes, watu kadhaa wa nje, nchi tofauti. Kama hivyo ukiona si namba yangu mimi kweli watu kibao wananipigia, mambo vipi Chidi, mimi naitwa fulani fulani bwana, kutumia pesa kiasi kidogo mshikaji wangu, mimi nakusupport fresh. Kuna wale ambao wa ndani humu ndio kusaidia bwana fulani, bwana mimi naitwa Isa bwana, mimi shabiki yako kaka bwana, long time bwana, mimi nataka kuchangie kidogo. Ndio naishi pamoja na michongo mingine mimi mitatu ya mtaani. I say. Kwa hivyo kuhusu swala la mtandao na milio ya simu na video na vitu kadhalika wa kadhalika, yupo mtu ambaye mimi nilienda BOOMPALAY, kampuni kubwa kabisa ambayo inatusaidia wasanii na mimi naipenda na nashukuru uwepo wao kutokana na kwamba ni kampuni ambayo nia yake ni kusaidia wasanii, ni kuweka wasanii katika hali nzuri. Nilienda pale BOOMPALAY katika hali ya kwamba naombeni mnieleweshe, kwa sababu hii ni kampuni kubwa na mimi na katika watu ambao wanaifurahia uwepo wao, na mimi naona kuna kazi zangu, nilikuwa naomba mnieleweshe jinsi gani kazi ya msanii ikiwepo kama hivi mtu anapata kipato. Wale ambao nimekutana nao, nakumbuka na bwana mmoja anaitwa Jafeti, ananiambia bwana muulize MX. Anambia MX, namjua MX. Mdogo wangu, nimeishi naye kawahi kukaa kwangu kwa muda Ilala. MX kafanya nini? Kwa sababu mimi sina connection yote na MX kwanza kwa muda mrefu sana. Hata sijui anaishi wapi, yuko wapi, ana rangi gani sasa hivi nini. Umeona? Anambia wewe mtafute MX. Nikamwambia je, nikitaka kujua mfano msanii ambaye labda alikuwa hajui kazi, bwana mtafute MX. Nikamwambia baba, hii mbona kampuni kubwa sana ambayo na imani maswali na majibu yangu yote akiwa na muziki anakiwa nijibiwe hapa. Lakini yule bwana Jafeti ni kama ananijibu kama vile anaona uvivu, ni kama vile anaona namsumbua, kama namtesa. Kwa wakati mwingine na sura nyingine ni basi tu hii hali ya watu kusema huyu ajisifia huyu ana nini, lakini kwa wakati mwingine na sura nyingine mimi ni msanii mkubwa kiukweli. Kwa pale BOOMPALAY, kwa vijana wa pale mule ndani waliomo, ni haki yao mimi kwenda pale kumuuliza maswali hata 300,000 na yeye kunijibu mimi vizuri kabisa. Kutokana sio kama nimekuuliza jana na majuzi na majuzi na majuzi, hapana. Nimekuja leo specially nauliza, ndio maana nilitoa muda, nimekuja nauliza, mnieleweshe, mnielekeze. Sasa unakuta wanaambia ongea na MX. MX lakini